Unajua, watu waadilifu, watu wema na wale ambao wanapenda ukweli na wanapenda haki wanakutana na vikwazo vingi sana. Wakati wa ukoloni, wazungu walikuwa wanawatumia Waafrika wenzetu kuwasaliti weusi wenzao ama Waafrika wenzao, na wakoloni wameondoka wakatuachia sisi Waafrika wenyewe. Lakini hata Waafrika wenyewe pia tumegawanyika kwenye groups. Ukionekana wewe unapenda usawa, unapenda haki, ni mkweli, ni mwadilifu, mtu mwema, utakutana na vikwazo vingi sana kutoka kwa Waafrika wenzako na Waswahili wenzako. Kwa hiyo mimi nawashauri wale wanaojiona kwamba wao pengine ni wawazi ama wanapenda haki ama wanapenda usawa kwenye vyama hivi, ni heri wapumzike. Nawashauri hivyo. Maybe watafute fursa nyingine kwenye vyama vingine, lakini kuna siasa za Kiafrika ni ngumu ngumu sana kuliko nyinyi mnavyofikiria. Ni siasa za wazungu sio ngumu, kwa sababu Ulaya siasa ni maisha ya watu, wanachukulia siasa kama maisha ya watu kwa Ulaya. Afrika siasa ni organization, ndicho kinachomata Afrika. Na Afrika ukifanya kosa kubwa hata la waziwazi hauwezi kujiuzuru, lakini mzungu akifanya kosa la waziwazi anajiuzuru kwa manufaa ya umma. Lakini Afrika hiyo haipo. Unakuta Mwafrika kwenye jimbo lake kuna watu karibu 300,000 200,000, ana manyumba Dar es Salaam, huko jimboni kwake kwenyewe hata hajajenga, anaishi Dar es Salaam ama anaishi Dodoma, na hata akifanya kosa kiasi gani hawezi kujiuzuru. Kwa hiyo tofauti ya wazungu na Waafrika, Waafrika tunaangalia sana organization, tunaangalia sana maslahi binafsi, hatuangalii watu. Nazungumzia Afrika kwa ujumla. Ingawa Mwalimu Nyerere wakati anadai uhuru angekuwa muoga, Tanganyika mpaka leo tungekuwa tunatawaliwa. Lakini naangalia vizazi vilivyofuata vya kwetu hivi, sisi ni waoga sana. Cha kwanza tunaogopa kufa, cha pili kudhalilishwa, cha tatu yani kufanywa unakuwa hoi kabisa.